Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Oya, shtuka mwanangu, mkaka ndo kazi haina udwanzi, inaitwa OSTV Tanzania na hii ni OS Exclusive Interview. Kama kaa tunapiga story na washikaji zetu, kuna vitu wananyoosha alafu vinyanyooka kwa 100% ambayo imekamilika na kupitiliza. Mbele ya kamera mimi naitwa Professional Info Quick Time na Mohawa Hunter Das Maswag Name. PC kali zinanitaga B kwa sababu ni finest of LD. Kama na nguvu na afya mzuri unaweza kuniita Hunter my killer, killing the voice and MSC. I'm the best hunter I hunting where you can to kill. Uspanic tukujue hizo mbwembwe tu. Instagram tunatumia OSTV Tanzania. Niko na mshikaji ambaye napiga naye hapa exclusive interview. Ni nani? Kwa nini tuko naye hapa? Tulia hapo hapo, yani balance bando lako afu msikilize. Ni aje?
Ya, poa mwanangu.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mbona hujachangamka au tutoto kidogo?
Hamna, mimi niko fresh.
Au sio?
Yeah.
Kwa mara hii ambao ndo kwanza mara ya kwanza wanakuona leo kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania. We ni nani?
Kwa majina naitwa MC Manyara Junior na ndio jina langu ambalo nafahamika kwa sasa hivi. Yeah.
MC, yani mshikaji ambaye anatunyoshea vile vitu katika masherehe, mashughuli, mahafla na mambo kama hayo, au sio? Kirefu cha MC ni nini?
Master of Ceremony au msema chochote.
Sana. Msema chochote. Yaani unaongea chochote kile au unazingatia
Lakini kile ambacho protocol ambayo ilihusika unatakiwa unazingatia.
Okay.
Yeah.
Hizi harakati tulianzia wapi mzee?
Hizi harakati nilianzia mkoa wa Mtwara kipindi niko primary. Nafikiri mimi nimesoma shule ya msingi la leo hapo. Nilianzia kwenye issue za birthday za shule. Baadaye nilivyohamishwa shule nikapelekwa Songea, nikaa naendelea, umeelewa. Nilipopata nafasi ya kupata kwenda elimu yangu ya sekondari nilivyohamia Morogoro, kule ndipo ambapo watu wa Morogoro waligundua kitu ambacho mimi ninacho. Wakaanza kuniamini, kunipa nafasi kwenye event zao, harusi, lakini pia ma send off, lakini nilikuwa bado nilikuwa mdogo. Nikawa nafanya, kadri nilivyokuwa nafanya, nikajiona kwamba na impact kubwa na nafanya kitu ambacho watu wengi wanakipenda, basi nikageuza kuwa kazi. Kwa hiyo wakati nipo shule nilipata nafasi naenda nasherehesha, nikipata kile kidogo ambacho napata kinanisaidia katika mambo yangu mengine.
Hivi MC mpaka awe mkali sana wa moto, yani inabidi awe na sifa zipi yani kwamba watu waseme hapa ukimuita Manyara shughuli inanyooka.
Creativity. Unajua kila mtu anaweza kuongea kwenye mic, lakini lazima uwe creativity na kubalance time ya shughuli ya mtu. Na mara nyingi MC sio ndo mwenye sherehe. Mwenye sherehe mlengwa bwana harusi na bi harusi au yule ambaye anaagwa kwenye send off. Kwa hiyo MC unatakiwa ufanye creativity ili kuweza kuhakikisha kwamba matukio yanaenda vizuri na watu wanaenjoy kuona wale walengwa wao ama maharusi, iwe send off iwe ni birthday, anahusika kwenye kila tukio, lakini pia kuna vitu vipi ambavyo watu hawajawahi kuviona vinakuwa vinahusika katika kila tukio ambalo linaendelea. Kwa hiyo watu wanakuwa wanaenjoy huku wanasherehekea, lakini pia wanaenjoy matukio ambayo MC anafanya.
Na we ni MC wa masuala tu ya hafla, yani sherehe zile za ndoa na vitu kama hizo, tofauti na zile mambo mengine ya kiserikali na vitu kama hizo, au?
Mimi nafanya vitu vyote. Maajabu kwamba hata event za nini, tunasema hizi event za vijana, tunasema zile club na nini huwa nafanya, lakini kwa sasa hivi nimeamua kudili kwenye sehemu ambayo mimi naona inanipa maslahi. Labda kwenye mikutano nafanya hivyo, event za harusi na nini nafanya. Yeah.
Sasa hivi UMC imekuwa ni kazi, yani kazi rasmi. Kuna kipindi mpaka serikali ikatangaza ya MC pia inabidi muwe na vibali nini nini. Unaikumbuka hiyo?
Naikumbuka. Ilikuwa mzuri. Serikali kama serikali ukiona kwamba inatoa tamko kuhusiana na masuala ya vibali kwenye kitu ambacho wao wamekiona, basi uone ujue kitu kikubwa na kinatoa ajira kwa watu wengi. Kwa hiyo hakikuwa kitu kibaya sana kama MC unapofanya kazi na kuchangia pato kwenye serikali yako, ni kitu sahihi. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba unafanya kwa niaba ya familia, lakini unafanya kwa ajili ya maendeleo ya nchi yako pia. Yeah.
Sasa kuna ujue wanasema kwamba mambo sio kwamba kila siku yananyooka, au sio? Kuna siku unapiga kazi unasema hii kazi bana nimetumia tu uzoefu. Ishawahi kutokea yani kuna kazi umeifanya alafu ukasema ile kazi bana sio, yani sijaridhika nayo, nje ya ubora katika mishe zako?
Inatokea kwa sababu binadamu siku zote huwezi kuwa sahihi 100%, lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kila kazi ambayo nimefanya, nilikuwa napata pongezi kwa asilimia kubwa, na nilikuwa naona kabisa kwamba watu kutoka, kuna wakati mwingine ishafika kwenye sherehe ya mtu, yani familia zote mbili zimetofautiana. Unakuja upande wa bwana harusi wamekasirika na upande wa bi harusi wamekasirika, bwana na bibi harusi hawana maelewano, wapo tayari wametoka kwenye ndoa na wamefika sehemu ya party, wanatakiwa watu washerekee na watu wamewaalika. Lakini unakuta Mwenyekiti wa kamati anakufuata na kwambia bana MC, wewe ndo final. Jambo hili hatuwezi kulisimamisha. Na hao watu washakuwa different. Wewe unatakiwa ufanye ili kuhakikisha watu wanarudi katika mood na sherehe iendelee. Nashukuru Mungu. Umeelewa? Nimefanya vitu vikubwa na nimewabeba watu wengi. Na hata mimi sherehe hiyo ya watu watatu itabamba tu.
Unanyanyua, unanyanyua. Hatuna sherehe ndogo.
Hatuna sherehe ndogo yani.
Nakubali.
Yeah, lakini kukosea kupo kwa sababu mimi ni binadamu, nimeumbwa na makosa. Yeah.
Changamoto kubwa katika kazi zenu nyinyi za MC, katika kazi yako changamoto kubwa ni ipi? Wanakamati sijui au ma DJ, yani ni nini ni changamoto kubwa ambayo inaleta changamoto?
Changamoto kubwa ni time. Time ya watu kuwasili kwenye eneo la tukio. Hii mara nyingi inakuwa changamoto. Unaweza kuwa umearrange vitu vyako vizuri vya kuwapatia wateja wako na umearrange vitu vizuri kuweza kuwafanyia walengo wako, labda maharusi na kila kitu. Unakuta muda ambao ulikuwa umearrange wewe kufanya vitu vingi ambavyo viweze kuwafurahisha unakuwa mchache. Mtu anakuja saa 3, saa 4, unaanza saa 4, mwisho saa 6 uwe sherehe yako umemaliza. Kwa hiyo kuna vitu lazima upunguze, utaanza kufanya kila ambacho unaona hiki cha msingi kufanya ili nisiende kinyume na muda wa kiserikali. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa. Mimi nafikiri wageni waalikwa sasa hivi wanatakiwa wakutambue kwamba mambo yanabadilika na lazima sehemu ufike mapema, ufanye shughuli yako mapema, urejee nyumbani kwako mapema ili uweze kupata mapumziko, kwa sababu unapoenda kwenye sherehe kuna matumizi mengi. Kuna watu wanatumia vinywaji vikali, sema pombe kali, unalewa. Sasa unavyorudi kutoka, unatoka saa 6 sehemu au saa 5 unarudi nyumbani, unajua lazima unaweza ukapata matatizo, kuna ajali, kuna wauni wanaweza wakakupokonya vitu vyako ambavyo uko navyo. Kwa hiyo ni vitu vya kuzingatia. Kama ni saa 1 basi watu kukutane saa 1, maybe mpaka kwenye saa 4, saa 5 mnaagana, inakuwa ni vizuri zaidi. Yeah.
Wewe unafanya kazi, mna kampuni ambayo mnafanya kazi au ni mwenyewe tu unasimama? Yani mtu akimhitaji yeye anamhitaji MC Manyara. Tunaona kuna sehemu zile unachukua ile full package, unakutana na MC, DJ, muziki na mambo kama haya. Kwako wewe unafanyaje kazi?
Mimi na package zangu. Mimi kwanza niko chini ya kampuni na kampuni yangu ambayo inaitwa For Dreams, ni kwa ndoto, si ndio? Hii imebeba kwenye mambo mengi, lakini hatuwezi kuyazungumza yote. Leo tutazungumza issue yetu ya MC. Kwa hiyo kuna package ambayo mimi mwenyewe ninazo, kuna package ya chocolate, kuna package ya vanilla, kuna package ya ice cream na kuna package ya milk. Kwa hiyo ukija kwenye chocolate kuna vitu vyake pale, kama unataka MC, mziki na mtu wa karaoke, lakini pia na watu wa drums, lakini pia na watu wa matarumbeta. Kwa hiyo unakutana pale, nakupa package yangu na gharama yake, ukimudu unafanya. Package ya milk nayo unakuta mle ndani kuna MC, kuna music, kuna vitu vya karaoke na mambo mengine nakupa. Kwa hiyo unasoma zile package, gharama ambayo unaona wewe unaweza kuimudu. Kwa hiyo kwenye hizi package unanipatia mimi nakuja kama MC, lakini pia ndani yake nakuwa na offer ambazo watu wanawapa kulingana na makubaliano. Kwa mfano unaweza wakaniambia nakutaka MC, nakuja na champagne kadhaa ambazo zinakuwa na picha za maharusi pale, lakini pia nakuja na zawadi kwa ajili ya maharusi, zawadi za kudumu. Umeona, kama ni vyombo naweza nikaja na vyombo, package ya vyombo, lakini kama ni vitu ambavyo vinaweza kuwaletea kumbukumbu ya maisha yao baadaye kwamba tulikuwa na mtu fulani akatupatia hiki, na wapatia ili iweze kuwafurahisha baada ya kumaliza event ya.
Wanasema kila kazi ili ifanyike vizuri lazima wewe unaji-upgrade, unajiongeza, unajifunza na vitu kama hizo, au si? Kazi zote, mipira, watangazaji, wasanii na vitu kama hizo. Nyie pia kuna vioo vyenu au wewe una kioo chako ambacho unaangalia kwa baadhi ya ma MC unasema level zile pale hatari, au unajifunza kupitia yule?
Wapo, lakini hasa yuko mmoja ambaye anafanya vizuri sasa hivi Tanzania na ni MC ambaye ukifuatilia event nyingi sana za sherehe anafanya. Kuna somebody anaitwa Garabi. Sasa mimi na appreciate it, brother iko vizuri sana na kazi yake akifanya kila mtu anaenjoy. Lakini pia wapo ma MC kutoka Nigeria ambao mimi huwa nawafuatilia. Na wao pia kuna ma MC wengine wapo Kenya. Kwa hiyo unamtafuta yule MC ambaye unaona anafanya vizuri, lakini unachokifanya unaangalia anachokifanya wewe yeye, alafu wewe unajaribu kupita njia zako sasa ili kutengeneza creativity, kwa sababu napokutizama unafanya kitu kizuri, na maana mimi najua huyu kuna kitu kinampa confidence. Kwa hata mimi nikitafuta njia yangu hii nikaitengeneza nikaijaza ujasiri, watu watakaokuja kuipokea wataipokea na kwa kitu kipya. Na maana kwamba nachukua kwa mtu na collect za kwangu nasogea.
Okay.
Yeah.
Nikurudishe pale ambapo tulianzia shule ya msingi, au sio, mpaka hapa tulipo. Umeendeleza ndoto yako, au sio, mpaka sasa hivi unafanya kuanzia primary till now. Labda kuna kipindi ilishawahi kutokea ukasema la, hii kazi labda ulikosa madeal na vitu kama hizo. Deals zilikuwa zimekata, ukasema hii kazi ngoja nipige chini nipige harakati nyingine. Ilishawahi kutokea?
Ilitokea na ilitokea kwenye situation moja wakati niko Morogoro. Unajua hizi kazi unavyofanya unakuwa mtu wa famous sana. Unaona? Ilianza kwenye skendo kwamba kuna, siwezi nikaficha. Unajua ili tujifunze na watu wengine kwenye tasnia wajifunze, lazima useme ukweli. Kulitokea scandals ambazo baadhi ya watu walikuwa wanaamini nilikuwa na mahusiano na wake za watu ambao wananipa kazi. Unajua hizi kazi wanawake ndio wanakuwa friendship na watu kama sisi, na wanawake wanapata kazi nyingi. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa friendly na wewe inaleta tafsiri tofauti kwamba labda mshikaji anatumia njia hii kwa ajili ya kumconvince watoto wa kike ili kuweza kuwa nao katika mahusiano. Nothing. Haiwezekani kuwa hivyo. Mimi nakuwa nao kwa sababu sisters, lakini pia nakuwa nao kama mama zangu ili kuweza kunipatia riziki ambayo mimi naendesha maisha yangu. Kwa hiyo nikakosa deals. Kuna kipindi akasema mshikaji akija anapendeza, sio anavaa kuliko hata maharusi wenyewe. Mshikaji akija anacheza sana mziki, watu wanakuwa wanania, mshikaji akija anaondoka na wake zetu. Kwa hiyo nikajikuta nakosa kazi, lakini baadaye wakiletwa mtu mwingine anakuja anazingua, anaharibu. Unajua kuna ile mtu anakuumiza wewe ili usipate riziki yako, anamleta mtu mwingine akiamini atafanya zaidi ya wewe. Analeta wa kwanza anakosea, wa pili anakosea, afu ukipata moja unainua, sasa ukinyoosha da, wanasema bwana mnyonge, wanasema mnyonge mnyonge mnyongeni yake mpeni.
Mnyonge mnyongeni haki yake.
Kwa hiyo baadaye nikaona haki yangu napata. Kwa hiyo nashukuru alhamdulillah Mwenyezi Mungu nimepata kibanda kwa kazi hii. Naweza niseme kibanda na nyumba nimejenga Morogoro.
Hongera sana.
Yeah, umeona, na nategemea kwa mahome Mtwara, maajabu kama atakuwa mazuri nitafanya kitu kingine kikubwa, lakini pia nitawashawishi wenzangu ambao wanapo kwenye tasnia tuweze kufundishana vitu vipya, wapate vitu vipya na waweze kupata riziki kama vile ambavyo mimi nitakuwa napata.
Bana, Mungu akusimamie zaidi na zaidi, au sio? Kila la heri. Huyu jamaa mimi nishawahi kushuhudia kazi yake kiukweli. Alini surprise by the way kutana nao. Bana, mimi hizi kazi nafanya. Juzi juzi hapo kuna kitu alifanya ni hatari. Kama unatizama hii exclusive interview alafu una shughuli yako, una sherehe, hafla na vitu kaa hizo inakaribia, fanya kumtafuta. Auto jutia kabisa yani. Na akiharibu hela yako nakurudishia mimi hapa. Mtu akitaka kuhitaji huduma yako anakupata vipi?
Na namba za simu ambazo nitazitamka, lakini pia na akaunti yangu ya Instagram, lakini pia na akaunti za Facebook. Namba yangu ya simu ni 0784 314 915. 0684 314 915. Lakini pia na ya Halotel 0629 777 10 13. 0629 77 10 13. Lakini ukienda Instagram utasearch pale MC Manyara utanipata, lakini Facebook pia natumia MC Manyara. Kwa hiyo mambo yangu yote utakutana nayo pale.
Na kwa limemalizika.
Yeah.
Inasemekana nyinyi mnakorofishana sana na mafundi na madukani, mnakodi kodi sana nguo ma MC.
Mi keshi, mi nguo yangu ni keshi, lakini mimi napenda kuwa reality kwamba nikifika niwe huru, nilichokivaa ni cha kwangu, na pia navaa mavazi mawili au matatu kwenye event moja. Jiulize.
Yaani nguo za kazi.
Za kazi tatu mbili. Nakuja kikazi zaidi brother.
Bana, umetisha sana.
Asante.
Labda una lolote la kuambia washikaji ambao wanakutizama, kama kuna MC yoyote anakuangalia na vitu kama hizo?
Tupige kazi. Muda wa kazi tufanye kazi, tupendane, tushauriane the way this and that. Hii ni kazi, na kama ni kazi lazima tubadilishane ideas kwamba unaweza kunitafuta Manyara kwenye namba zangu za simu, lakini pia unaweza kunifuata Instagram. Tunakaa chini tunafanya creativity. Watu wanataka vitu vipya. Umeelewa? Yeah, watu wanataka vitu vipya. Unajua sherehe ya harusi inafanywa mara hii haijirudii.
Moja.
Kwa hiyo lazima umfanyie mtu kitu kizuri ili next time akiona pana review kumbukumbu na wajukuu zake, ananikumbuka.
Anakukumbuka. Nakubali. Hapo Mtwara kuna ma MC, kuna yoyote ambao unamuelewa anasema yule kama ananichanganya hivi?
Bahati mbaya sijashuhudia kazi zao, lakini nitajitahidi kuwa nao karibu na niweze kushuhudia kazi zao, lakini mimi naamini MC yote anaweza. Ukishajua, ukishasimama tu kwenye mic na watu wakaelewa wakakupa kazi, basi wewe unaweza. Kikubwa ni kuingia kwenye changamoto. Ni kuleta changamoto ili ufanisi uwe mkubwa zaidi.
Morogoro umepiga kazi ukafanikiwa, ukajenga kijumba na mambo kama hayo. Mtwara vipi, kazi zinakuja?
Alhamdulillah, watu wa Mtwara wana upendo kwa sababu kwanza ni mtoto wao, ujue.
Nilipotea miaka mingi nyuma, nimerudi, wamenipokea vizuri ya Mungu.
Kwa wamekusanukia.
Ya, nashukuru sana sana sana.
Na deals ziongezeke.
Nilikuja vibaya ise. Hata nilikuwa wakati mwingine hata buku nashindwa kuwa nao mfukoni, lakini alhamdulillah sasa hivi
Uko sawa.
hata soda la kunywa.
Bana, mimi nashukuru kwa time yako.
Asante sana.
Jamaa anaitwa MC Manyara, tumekamilisha kuzungumza naye kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania. Nilikwambia vingi vizuri utavipata, very positive. Namba amezitaja, mtafute hautojutia. Mimi naitwa Mohawa Hunter, big shout out sana kwa directors wangu ambao wako nyuma ya kamera, wamechezesha mchongo na umenyooka kwa 100% ambazo zimekamilika na kupitiliza. Big shout out sana kwa mwanangu Suli Sikosei na mwanangu 360. OSTV Tanzania kwa ajili yako. Instagram ni OSTVTZ, lakini usisahau kufanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kwa leo inatosha. Bye bye.
Asante kwa kutazama OSTV.